Kuna masuala ambayo mmeyasema kwenye risala yenu, nimeyapokea, mengine yatahitaji kuyafanyia kazi, mengine nitaenda kuongea na wenzangu sababu yanahitaji mazungumzo na wenzangu serikalini. Tutaleta majibu kwa balozi hapa, atawapatia. Na lakini kikubwa ni kwamba ule umoja ambao mmesema, sisi kama serikali tutawasaidia kujenga chama kipya, shirikisho jipya, ili muweze kujipanga vizuri zaidi, ili serikali iweze kuengage nanyi kwa urahisi zaidi.
Kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, tunaomba waangalie namna ya kutusaidia kuunda baraza la diaspora kupitia jumuiya za Watanzania duniani.
Kwa basi nikushukuru sana.
Lengo ni kuwa na chombo kitakachotambulika na serikali na kuwa ndio mwamvuli wa jumuiya zetu na sauti moja ya diaspora. Miaka ya nyuma, diaspora kutoka nchi mbalimbali tuliunda chombo hicho ambacho kilitakiwa kuwa ndio mwamvuli wa jumuiya zetu za Watanzania duniani. Lakini tunasikitika waliopewa dhamana ya uongozi wa mpito kupitia mlezi wa wakati huo waliamua kujimilikisha taasisi hiyo baada ya muda wa mpito wa miaka 2 kuisha. Tunapenda ufahamu kuwa kwa sasa taasisi hiyo iliyosajiliwa nchini Sweden imekataliwa na haiwakilishi diaspora duniani.
Swala jingine ni nafasi ya mbunge wa diaspora. Sasa hili hebu jiundeni kwanza, tusaidiane, tujiunde kwanza. Ile platform mlioisema kuwa ni umbrella iundwe, alafu ndo tutaona sasa tunafanyaje. Maana ukisema leo unatoa nafasi ya mbunge kwa diaspora, mtauana ndugu zangu, mtauana kukimbilia kuingia bungeni. Sasa hebu tujiunde kwanza. Tukiwa na muundo unaoeleweka vizuri kabisa, basi tunaweza tukafikiria hilo, kwa sababu tunataka mawazo yenu kule. Nakumbuka katika bunge la katiba tulikuwa na mwakilishi wa diaspora na amefanya vizuri tu, na baada ya kumaliza hakurudi tena, aliona raha ya bunge akabaki, akaenda kugombea Kilosa, sijui wapi kule Mikumi, aligombea Mikumi na amepata, ameingia bungeni. Kwa hiyo mfano kama huo inawezekana, lakini jiundeni kwanza.